Karibu katika chaneli hii ya FAM-TZ ujipatie elimu ya ujasiriamali, kilimo na ufugaji. Kwa jina naitwa Fadhili Mfaume, ni mjasiriamali ninayejihusisha na ufugaji wa sungura wa kisasa, napatikana katika mkoa wa Lindi. Katika video hii nitaenda kufundisha zaidi kuhusiana na kilimo cha mbogamboga, kilimo cha aina ya vertical, yaani ni kilimo cha kuelekea juu. Katika eneo dogo una uwezo ukalima mboga mboga na ukapata matokeo makubwa sana na ukapata mboga nyingi. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii, tunaomba sapoti yako ya kusubscribe, kulike, kushare video zetu katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Kilimo hiki cha vertical au kilimo cha kwenda juu au wengine wanatumia kuita kilimo cha magunia. Hiki ni kilimo ambacho kina faida nyingi sana na haswa zaidi kwa wale watu ambao wanakuwa na eneo dogo. Unaweza ukatumia kwa mfumo huu wa vertical na ukaja ukajipata umepata matokeo makubwa zaidi tofauti na yule anayetumia mfumo wa horizontal au mfumo wa kupanda chini moja kwa moja. Kwa sababu kwanza, faida mojawapo ya hiki kilimo cha magunia au kilimo cha vertical kwamba unapanda miche inaenda juu, kwa hiyo itachukua eneo dogo. Ila pia katika kumwagiliaji wa maji inachukua nafasi ndogo sana ya maji, kwa sababu unapomwagia hapo katika kiroba chako kimoja unakuta maji yanaingia machache mno. Ila pia katika hiko kiroba kimoja unaweza ukazalisha miche kuanzia mitatu mpaka mitano. Hivyo unaweza ukapata mashina yaliyokuwa mengi sana katika eneo dogo kabisa. Na faida nyingine ni rahisi zaidi kutumia huu mfumo, kwa sababu unaweza ukachukua tu viroba vyako ambavyo umeshamaliza matumizi yake na au machupa na ukaanza huu mradi wa kulima mboga mboga za kwako wewe mwenyewe nyumbani, au unaweza ukazifanya zikawa za biashara. Na mimi nimetumia njia za asili kabisa, njia ambazo ni za bei rahisi zaidi katika kuanzisha aka kamradi. Na hizi ni tray zangu. Kuna tray za aina mbili. Kuna tray kama hizi ambazo nimeamua kuziandaa mimi mwenyewe kwa ajili ya kuoteshea mbegu, ila pia kuna tray zile za kisasa ambazo mara nyingi zinauzwa katika maduka ya pembejeo kama unavyoziona hizi. Hizi tray ni nzuri pia katika kuoteshea miche yako ambayo unahitaji kwenda kuipanda. Au unaweza pia ukaamua mwenyewe kutengeneza kitalu cha chini na ukaoteshea hapo miche yako. Inategemeana na wewe mwenyewe umeamua kutengeneza kwa mfumo upi ambao kwako wewe utakuwa rahisi zaidi na ukakupa matokeo ambayo yako vizuri. Kama utaamua kutengeneza tray hii, lazima uzingatie kwanza hiyo tray yako lazima uitoboe, kuwe na matundu chini yake, matunda ambayo yatasaidia sana katika kuvujisha maji. Maji ukimwagie itabidi yatoke, yasibaki yakakaa umo yakasababisha kuharibu zile mbegu au mbegu zikaoza. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia jinsi ya utengenezaji wa hizi tray. Ukiona kama hii ni changamoto zaidi katika kuandaa kwako, basi ni vizuri ukatengeneza kile kitalu cha chini. Hatua inayofuata itakubidi uandae udongo kwa ajili ya kuoteshea hiyo miche yako. Na hapa itakubidi uwe makini zaidi katika uandaaji wa udongo. Hakikisha udongo unaoupata kwa ajili ya kuoteshea ni udongo ambao ulikuwa laini na mzuri, ambao una mbolea. Unaweza pia ukachukua ule udongo ambao upo chini wa miti mikubwa kama kwenye vijichaka au vijipoli, ule udongo unakuwepo na mbolea kiasi kikubwa sana au rutuba kiasi kikubwa. Au unaweza ukatumia kuandaa wewe mwenyewe udongo wako, ukachukua udongo kama huu na ukatengeneza kwenye mfumo wa resho maalum, ukachanganya na mbolea, na mbolea yako ikawa unachanganya kwa mfumo maalum. Ukachukua labda ndoo moja ya udongo na ukachanganya na ndoo mbili za mbolea. Na mbolea na nzuri zaidi ni bora utumie mbolea ya asili ambao ni mbolea kama ya mavi ya kuku, mavi ya sungura, mavi ya ng'ombe. Inategemeana na mbolea ambayo unaweza ukaipata kwa haraka na ukaribu zaidi. Utaweka udongo wako katika hizo tray ambazo umeziandaa na utausambaza vizuri. Jambo la kuzingatia, hakikisha huu udongo usijae mpaka juu kabisa ya tray. Hakikisha udongo upo kiasi kidogo, sio mwingi sana, na utausambaza vizuri mule katika tray yako. Ukishakaa vizuri katika tray yako, utamwagia maji. Unaweza ukaacha kwa siku mbili au siku tatu, utakuwa unamwagia tu maji ili mradi udongo upate kujichanganya vizuri na ukae vizuri zaidi katika hiyo tray yako. Baada ya kumaliza kumwagia vizuri, Utatafuta sehemu ambayo imetulia vizuri, yenye utulivu na yenye hewa nzuri na mwanga unapita mwanga mzuri katika ile eneo lako. Utahifadhi hizi tray zako, zitakaa hapo ikisubiria mbegu zako uje kuziatika. Na hatua inayofuata ni kuotesha mbegu zako. Hizi ni mbegu za spinach, na kuna mifumo miwili za kuotesha hizi mbegu za spinach. Unaweza ukaenda ukaziotesha moja kwa moja kwenye kitalu chako hapo hapo, ukitoa kwenye kitalu ndo utaenda kuziatika katika mifuko yako au katika magunia yako. Ila hatua nyingine ni hii hatua ambayo tunaifanya sisi hapa. Unaweza utazichukua kwanza mbegu zako utaziloweka katika maji, na hii zitakaa kwa muda wa masaa 12 mpaka masaa 24. Mfumo huu ni mfumo mzuri zaidi na ndo mfumo ambao unatoa matokeo ya haraka zaidi, kwa sababu mbegu inapokaa hapo inakuwa imeshashiba maji vizuri, na ukiitoa hapo utakwenda kuhifadhi kama kwenye karatasi au kwenye kitambaa. Utaiweka humo na utakuwa umekinyunyuzia maji iko kitambaa chako, ili mradi hiki kitambaa au kama ni karatasi liwe na unyevunyevu wa maji. Baada ya siku 2 mpaka siku 3 mbegu zako zitakuwa zimeshaanza kuota. Maana yake zitaanza kutoa vile vichipukizi au wanasema vijimizizi kama mnavyoziona hapo mbegu yako. Na huu ndo mfumo ambao ni wa rahisi zaidi na unachukua siku chache, tofauti unavyoenda kuipanda chini, inaweza ikachukua kuanzia siku 5 mpaka siku 7.
Lakini ukitumia mfumo huu mbegu zako zitaota kwa haraka zaidi. Ndani ya siku 3 mpaka siku 4 mbegu zako zitakuwa ziko tayari na zimeshaanza kutoa hiyo vijimizizi.
Kwa mahitaji ya mbolea asili ya mkojo wa sungura, wasiliana nasi kwa simu namba 0623 19 12 38. Tunatuma popote pale ulipo kwa uaminifu mkubwa sana. Jipatie mbolea hii yenye wingi wa virutubisho vya nitrogen, phosphorus na potassium maarufu kama NPK kwa ajili ya kurutubisha na kuboresha ya udongo, kuongeza mazao, kufukuza na kuua wadudu waharibifu katika mazao mbalimbali ya matunda na mboga mboga.
Afya
Toa oda yako sasa ujipatie mbolea hii ya asili, ujenge afya yako na jamii kwa ujumla.
Baada ya kuotesha miche yako, hatua inayofuata sasa unaandaa mbolea kwa ajili ya kukuzia hiyo miche yako, ili mradi miche iwe na afya iliyokuwa bora. Na hii mbolea ni mbolea ya samadi ya sungura, na mbolea hii kuna mifumo mbalimbali unaweza ukaitengeneza ikawa mbolea nzuri zaidi na mbolea yenye virutubisho vingi mno. Na utachukua mbolea hii ya samadi pamoja na mbolea ya mkojo wa sungura. Kama mnavyoiona, hii ni mbolea ya mkojo wa sungura. Hivi utavichanganya kwa pamoja. Baada ya kuvichanganya, utavikoroga kwa pamoja mpaka vitakuwa vizuri. Mwisho utaenda kuvihifadhi. Unaweza ukaiacha mbolea hii kwa siku 3 mpaka siku 7. Ikishamaliza hapo sasa inakuwa imeshalainika vizuri kabisa mbolea yako na itakuwa mbolea ya maji. Lakini pia kuna vitu vingine unaweza ukavichanganyia hii mbolea kuifanya mbolea ikawa bora zaidi na kali zaidi. Na hiyo utakuwa unatumia mbolea hii kwa kiasi kidogo sana katika maji, ili mradi upate kukuzishia mimea hii kwa haraka zaidi.
Karibu upate elimu ya ufugaji wa sungura kisasa kupitia grupu langu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 5,000 kwa muda wa mwezi mmoja. Katika grupu hili utajifunza mambo mbalimbali ya muhimu katika ufugaji wa sungura kisasa, changamoto zinazotokea katika mradi huu na namna gani iliyokuwa bora kwa ajili ya kuzitatua hizo changamoto. Ila pia utajipatia kitabu kwa gharama shilingi 10,000. Kitabu kipo kwa mfumo wa soft copy ili upate kuongeza maarifa zaidi.
Hatua inayofuata utazichukua mbegu zako na kwenda kuzipanda mule katika zile tray zako. Kwa hiyo utachora mistari vizuri kabisa katika hiyo tray zako. Baada ya kuchora hiyo mistari na utazipanda hizo mbegu zako. Hakikisha hapo juu utazifukia vizuri, lakini usifukie kwa udongo mwingi, kwa sababu unavyofukia kwa udongo mwingi utasababisha mbegu pia ichelewe kutoka kuja juu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukazifukia kwa kidogo kidogo udongo, ili mradi mbegu ipate nguvu kwa haraka zaidi na ije ijichomoze juu kwa muda mfupi zaidi. Na hakikisha unapoenda kuzihifadhi hizo tray zako sehemu ambayo inapitiwa na mwanga wa jua vizuri, ili mradi kupa sapoti hizi mbegu zikue kwa haraka zaidi na zichomoze juu. Na ukishamaliza hapo, unaweza ukaichukua ile mbolea yako ukaichanganya na maji au ukaitia vile vile kama ulivyoamua kuitengeneza, lakini ni vizuri zaidi ukaizimua na maji ili mradi kwamba mbolea yako isiwe kali sana ikasababisha kuunguza hiyo miche ambayo unahitaji kuiotesha. Kama una changamoto ya aina yoyote katika mradi wa ufugaji wa sungura wa kisasa au unahitaji ushauri, unaweza ukaandika komenti yako hapo chini tukakusaidia kukushauri au kukusaidia kutatua hiyo changamoto yako ambayo inakusumbua kwa muda huu. Ila pia unaweza ukajiunga na grupu letu kwa ada shilingi 5,000 na utapata mafunzo ya ufugaji wa sungura wa kisasa kwa undani zaidi kwa gharama hiyo ya shilingi 5,000 na kwa muda wa mwezi mmoja. Utapata kujifunza mambo mengi zaidi ambayo yanahusiana na ufugaji wa sungura wa kisasa pamoja na kutatua hizo changamoto ambazo zinakuwa zinakukabili mara kwa mara katika mradi. Usikose kuangalia video ya hapo chini ambayo inaelezea sababu mbalimbali zinazopelekea sungura kuharibu mimba yake na namna gani ambayo unaweza ukafanya au mbinu gani unaweza ukaitumia ili kuondoa na kutokomeza kabisa tatizo hilo la sungura kuharibu hiyo mimba yako.